Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Naseeb Junior ameweza kuonyesha mapenzi ya dhati kwa mama yake, lakini pia ameweza kuonyesha kwamba yeye ni bora zaidi kuliko wale watoto wa Zari. Nazungumzia Tiffah na Nillan, ambapo tunaona kwa upendo mkubwa sana tunaona Diamond amekuwa akiwa support kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa kitu alichokifanya Naseeb Junior ni kama amejaribu kumfuta machozi Tanasha kwa yale mambo ambayo yameonekana kutokea, kwa sababu tunaona kwa the way ambavyo Tanasha anajaribu kumraise Naseeb Junior. Tunaona the way ambavyo anamtreat mtoto wake, the way ambavyo anajaribu kumfundisha mambo mazuri ambayo yanatakiwa kufanyika kama mtoto. Lakini tunaona the way ambavyo Naseeb Junior naye pia anavyo react kutokana na jinsi ambavyo mama yake ameonekana kumfundisha. Kwa hiyo tunaona anapenda kwanza kufanya usafi Naseeb Junior, kitu cha kwanza. Lakini kingine tunaona Naseeb Junior anakuwa kwa haraka, anakechi vitu kwa haraka, ni mtoto ambaye ana kichwa chepesi sana. Tunaona ameweza hata kuimba nyimbo ya Tanasha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaona kwa kiasi kikubwa sana tunaona Tanashadonna Oketch ameweza kujitahidi kwa engo yake kama mama. Lakini kingine ni kwamba tunaona ameweza kumjibu Diamondplatnumz kwamba yeye ni mama bora, yani ana prove kwa Diamond, lakini pia hata kwa mama Dangote kwamba yeye ni mama bora ambaye anamjali mtoto wake, lakini kingine anamfundisha maadili mema, kwa sababu tunaona watoto wengi kama umri wa Naseeb Junior wengine wanakuwa tu wanalelewa tu ovyo ovyo tu pasipo kufuata kanuni za Kiafrika. Lakini tunaona Naseeb Junior yeye mwenyewe ni mchakalikaji. Kwanza akatuonyesha kabisa kwamba yeye ni mchakalikaji na atakuwa ni tishio siku za usoni, kwa sababu tunaona kwa jinsi ambavyo anakechi vitu kwa haraka, kwa jinsi ambavyo anajituma, kwa jinsi ambavyo hana uelewa mkubwa sana, lakini hii inampa moyo sana Tanashadonna Oketch. Pengine Diamond anaweza akajitahidi kwa namna moja au nyingine kuweza kutoa pesa kwa Tanashadonna Oketch, lakini kingine kuweza kumsaidia Naseeb Junior pengine katika masuala ya shule, masuala yote, lakini pia economic, lakini pia financial, vitu kama hivyo. Lakini unajua kitu ambacho kinaonekana minong'ono, eti wanasema kwamba Tanasha pesa ya kumtunza Naseeb Junior hana, kwa hiyo anategemea Diamond labda atoe. Lakini kumbukeni ni kwamba kuna digital platform ambazo Tanashadonna Oketch zinamuingizia pesa, hata kama hana management kubwa, hata kama hana jina kubwa, hizo digital platform ndizo zinazotoa pesa kwa Tanashadonna Oketch. Lakini kingine ni kwamba hizo digital platform zipo kwa ajili ya kuwasaidia wasanii kuweza kupata kipato, kwa sababu tunaona sasa hivi wasanii wengi sana wanaweza kufanya kazi zao wenyewe pasipo kutegemea management, au sio? Lakini tunaona kwa hili la Tanashadonna Oketch, tunaona ameweza kurelease ngoma yake ya Mood. Ngoma hii imeweza kufanya vizuri, na hata pia Naseeb Junior aliweza kuimba, alikuwa ni mmoja ya watu ambao waliweza kuisupport, au sio? Waliweza kuisupport kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pili tunaona anampenda sana mama yake, au sio? Na kumpenda huku ni kutokana na jinsi ambavyo mama yake anamuonyesha upendo, kwa sababu siku zote mtoto anaona mama jinsi anavyompa upendo na yeye ndivyo anavyo react. Lakini tunaona kwa upande mwingine tunaona Team Zari, wao pia tunaona minong'ono imekuwa mingi sana, the way ambavyo namuona Tanasha anafanya mambo yake, lakini na mind her own business, haingilii mambo ya watu, haingii katika mabishano ya mitandao ya kijamii. Lakini kingine tunaona katika timu hizi, kwa mfano timu Tanasha na timu Zari, tunaona hizi kwa mfano kama timu Zari tunaona wamekuwa wakikosoa sana, wanakosoa kila anachokifanya Tanasha, yani wanakosoa kwa sababu ya namna moja ama nyingine, kwa sababu tunaona wao endapo wasipo.
Ongea kitu kibaya, pengine Zari hatafurahia kwa sababu wapo kwa ajili hiyo, kwa ajili ya kuweza kumtetea Zari, lakini pia kumlinda Zari, na wanamuongelea vibaya ili waweze kuficha mambo yao yazidi kwenda vizuri. Lakini tunaona yeye Tanasha Donna Oketch anazidi kukaa kimya na wala hana mambo mengi, lakini kingine ni kwamba hana matashtiti ya hapa na pale, lakini tunaona anamtunza mtoto wake pasipo kutegemea senti 5 ya mtu yoyote yule ambaye anaonyesha kabisa pengine ana umuhimu huo. Kwa hiyo tunaona nao pia hata timu Zari nao wanamkubali sana Naseeb Junior, waliwahi kumposti, wakaandika kakua mashallah, yani wao Naseeb Junior kakua. Tunaona comment hapa watu wakaja kucomment. Mmoja anasema watoto wadomo wote wanakuaga na haraka ya kushika mambo haraka na wanaimba, lakini mmoja tu ndio sielewi atakuwa mwimbaji au politician. Sasa hapa naomba nikueleze kitu kimoja. Yaani wanasema sifa ya watoto wote wa Diamond huwa wanakuwa haraka na wanashika vitu kwa haraka zaidi. Sasa sijui mmoja amepoa, sio atakuwa ni mwanasiasa. Sasa Jagwa ambaye ni msanii lakini pia ni mbunge kule Kenya, ni mwanasiasa kule Kenya. Ni kwamba nani Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto, inasemekana kwamba ni mtoto wake. Kwa pengine labda atakawa anafuata nyayo za baba yake kuwa mwanasiasa. Unaona, mwingine anasema walisema atakuja kuwa mtu mkubwa sana. Mwingine akasema hata kuongea tu ilikuwa shida, huyo ni politician. Wakisema kwamba hata kuongea ilikuwa ni shida sana. Lakini ukiangalia ulimi wa Naseeb Junior uko very sharp. Mwingine anasema hadi akiona papa yuko ise na yeye anapost. Kwa hiyo wengine wanasema kwamba hata tunavyoona anavyotupostia video ikimuonyesha Naseeb Junior akiwa anafagia na deki ana mop na vitu kama hivyo, pengine labda kumjibu tu Diamond kwamba pia mtoto yupo huku na pia anaposti. Haya, maneno pia hayawezi kukosekana, walimwengu wana mengi ya kuzungumza. Mwingine akasema Bambi singing mood, all Dongo's kids are sharp, if you know you know. Kwamba jamani, mtoto anaimba mood, alafu watoto wote wa Diamond wako sharp, kama unajua unajua tu. Aya, ungesema akaona watu wameenda South, si waliambiana wasiposti. Maana yake anasema kwamba waliambiana wasiposti, kwamba Tanasha na Hamisa Mobetto wasiposti watoto wao ili kuweza kumkomoa Diamond. Unaona? Kwa hiyo kuna kampeni kadogo dogo hivi kwamba asiposti picha mpya na Naseeb Junior au vipi, ili tu Diamond aweze kushtuka au pia pengine labda kufanya jambo fulani. So mpenzi mtazamaji wangu, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.